Badala hiyo tamaduni itolewe, hadi angesema ikuwe kwa mwaka mara mbili.
Wagwan wagwan wadau, welcome to another episode of Vybe Mtaani. My name is Ian G. Niko ndani ya county 047. Nataka nibonge na watu kwa sababu MP Kimani Ichung'wah amepeleka a proposal pale in parliament, anataka kidogo the Utamaduni Day iweze kutolewa. Tumeangalia in the previous Utamaduni Day ilikuwa on the 10th of October 2023. Wasee waliweza kuicelebrate in a different way. Cultures mob ziliweza kucome into action, kila mtu akaweza kupresent culture yake pale, tukaweza kuelewa culture fulani iko na mila fulani. Kuna holiday tumecelebrate last month inaitwa Utamaduni. Unaijua ni ya nini?
Ni siku yetu ya kupumzika na inatusaidia tuna learn utamaduni wa watu wengine.
Chukua time yangu ku celebrate kama Wakisii, ku sample chakula za Kikisii, kujikumbusha mila za Wakisii.
Hiyo ni ya kujivunia culture yako na kujivunia yani mahali umetoka. Yani na kumeka uunderstand mahali umetoka ndio ukue wewe.
Kuna MP amesema holiday ya utamaduni itolewe, yani isikuwe kwa kalenda. Kwanza una feel aje ukisikia inatolewa?
Ni vibaya kutoa hiyo day juu hiyo ndio day yenye unaweza ona hizi 52 tribes za Kenya culture yao inaenda aje. Kwanza hata angepropose kwa hata siku mbili ndio tribe zote zipate nafasi ya kuonyesha kila kitu yenye wako nayo. Unajua sasa one day ni fupi juu tribe inaharakishwa kuonyesha vitu zake ndio ingine ikuje juu tuko tribe 52 Kenya.
Feel kama kiongozi kama huyo anaweza toa maneno kama hayo kwa mdomo yake na kupeleka motion mpaka ikubaliwe kwa bunge. Nimesema ni kitu mbaya amefanya.
Utamaduni ni kitoo kwa mila. Mimi nilikuwa naoneleaje, badala hiyo tamaduni itolewe, hadi angesema ikuwe kwa mwaka mara mbili. Ndio ingekuwa better kuliko kusema itolewe. Kwa sababu ni kitu ya kusema itolewe, ni kitu ilikuwa kwanza from mwanzo ilikuwa. Sasa yeye kuja na maoni yake ya kutoa, hiyo naona kama si poa pande yetu, kwa sababu mila iko, lazima watu wafuate utamaduni.